Leo ninakuja na fursa muhimu sana ya kufundisha Kiswahili Marekani. Fursa hii ndiyo niliyoitumia mimi mwaka 2008 kuja Marekani. Fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani, Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program. Huyo alikuwa ni balozi wa Marekani Tanzania miaka hiyo mwaka 2008, Mark Green, ambapo mimi pamoja na wengine tulikuwa tunaagwa kuja Marekani. Mwaka wetu tulikuja watu 12. Kwa fursa hii nitaieleza kwa makini kwa sababu mimi nahesabu ni moja ya fursa ambayo iliweza kukamilisha ndoto zangu. Na ndiyo maana mtoto wangu wa kwanza Benedict, jina lake la katikati ni Fulbright, kukumbuka programu hii ambayo iliweza kukamilisha ndoto zangu. Mtoto wangu anaitwa ni Benedict Fulbright Makulilo, kumbukumbu muhimu sana ya program ya Fulbright. Sa program hii hapa kila nchi wanakuwa nayo, kutoka Zambia, kutoka Nigeria, kutoka Kenya, kutoka Uganda, wanakuja kufundisha lugha zao. Sasa kwa sababu tunazungumzia lugha ya Kiswahili, hii hapa ni kwa Watanzania kupitia ubalozi wa Tanzania. Kwa Wakenya wataomba kupitia Kenya. Kwa mara ya kwanza mwaka 2008 mwaka wetu ndio walianza kuchukua Wakenya, walichukua Mkenya mmoja. Baada ya hapo wakawa wanachukua labda nusu ya Watanzania, nusu ya Wakenya katika mazingira hayo hapo. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba programu hii inakuwa na sifa zipi ambazo mtu anakuwa nazo. Sitotaka kuzungumza kiundani sasa, sababu nitatoa video nyingine ambayo nitaelezea jinsi ya kufanya application hii hapa. Lakini ukienda katika program ya Fulbright, kuna Fulbright nyingi. Kuna hii hapa ambayo inaitwa ni Fulbright ya kwenda kufanya masters na PhD, yenyewe inaitwa ni Junior Staff Development. Sizungumzii hii hapa ambayo muda wa kufanya application unaendelea, deadline ni tarehe 31 mwezi March, ndio tarehe ya application hii hapa. Lakini leo nazungumzia zaidi program hii hapa Fulbright, ambayo ni Foreign Language Teaching Assistant Program, FLTA. Imefunguliwa, unaomba, deadline ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kumbuka itakuwa ni siku moja kabla ya matokeo ya Green Card Lottery ambayo kama uliomba. Matokeo ya Green Card Lottery yanatoka tarehe 4 mwezi wa 5 siku ya Jumamosi. Siku moja kabla ndiyo siku hiyo hapo. Kwa lengo kubwa ni kwamba watu waweze kuomba. Watu wenye sifa zipi? Kwanza fahamu kwamba hii program ni nani degree, huji kusoma kuja kupata degree, na ni nani renewable. Unakuja Marekani kufundisha lugha ambayo ni ya Kiswahili, na haufundishi Kiswahili kwa sababu wewe ni mwalimu wa Kiswahili, la hasha. Mimi nilipata hii program sikusoma Kiswahili. Program hii hapa kama inavyoonekana inaitwa Foreign Language Teaching Assistantship Program, FLTA. Maana yake ni kwamba wewe inabidi uwe mtaalamu wa Kiingereza nchini kwako, uje Marekani unafundisha Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ya kawaida, ni lugha ambayo ni ya kigeni kwako wewe, ni lugha ya kawaida. Kwa Kiswahili ni lugha yako, unakuja kufundisha Kiswahili cha IOU, salam na vitu vidogo vidogo vya namna ile pale, ambapo ukija kufundisha unafundisha chuo kikuu. Mimi nilikuwa nafundisha Marshall University West Virginia. Kuna watu walifundisha Stanford, kuna watu walifundisha Brown University, kuna watu walifundisha Fisk University, kuna watu walifundisha NYU New York University. Kwa vyuo ni vingi sana ambavyo mnavyokwenda na ni vyuo vikubwa ambavyo unakwenda kufundisha. Lakini unafundisha Kiswahili kile cha basic cha salamu na mambo madogo madogo, huji kufundisha vitu vikubwa sana. Kwa hiyo unafundisha Kiswahili kwa sababu ni native speaker wa Kiswahili. Ila wakati unafundisha vile vile utapata mbinu za kujifunza za hapa kufundisha wageni, lakini utapata mbinu, utasoma masomo mawili nani degree, sio ya kupewa degree, utasoma kozi either za graduate au za undergraduate mbili, semester ya kwanza na semester pili, then unarudi nchini kwako upate uzoefu kuja kuexpand lugha ya Kiingereza ambayo Tanzania au ukija kuzungumzia Kenya ni foreign language. Kiswahili unafundisha sababu ni native speaker katika mazingira hayo hapo. Sasa sifa za haraka haraka za hii program ni hizi hapa. Ni kwamba kama unavyozungumza, huyo mtu kwa Watanzania awe raia wa Tanzania na awepo Tanzania wakati wa kufanya hii application na mchakato mzima uwepo Tanzania. Kwa Wakenya wataomba programu hii kupitia ubalozi wa Kenya. Lakini vile vile ni kwamba kwa mtu mwingine ambaye anaomba, kumbuka programu hii hapa, huyo mtu lazima awe na bachelor degree mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu awe na bachelor degree. Huyo mtu atakuja kufundisha Kiswahili na utamaduni wa Kitanzania. Swala la mtihani wa Kiingereza usisumbuke nalo. Kama ukipata, ukifaulu kila kitu, utapewa hela ya kufanya huo mtihani, utapewa materials. Kwa ni vitu vya kawaida. Huyo mtu asiwe na green card, huyo mtu asiwe na exposure kubwa ya kuishi mfano kama Marekani. Kwa kutakuwa na masuala mengineyo katika mazingira hayo hapo. Lakini sharti lingine ni kwamba huyo mtu asiwe amezidisha miaka 30. Hilo ni sharti la kulizingatia. Sasa nitakachokifanya, kuna video ambayo nimeelezea step kwa step, nitakuja kuiposti. Hii hapa nataka watu muweze kuishare kwenye makundi mbalimbali, watu waweze kuifanya application. Website ya kufanyia application nimeiweka katika link hiyo hapo, lakini ukija kuiangalia kwenye screen, website hiyo hapo ni kama unavyoiona inaitwa ni hiyo tz.usembassy.gov. Ukichukua mkwaju education mkwaju Fulbright dash FLTA, hiyo ndio program. Kuna watu wakitaka wapate support ya kujiza kufanya application au kureview essay, mnaweza mkawasiliana na mimi nikaweza kukupa hizo utaratibu huo unakuwaje katika mazingira ya kawaida. Kwa kama vile vile email yangu ni hiyo hapo ebm@ebmscholars.com, na vile vile kwenye website yangu ni ebmscholars.com ndiyo website ya mimi kama unataka kunifuata katika mazingira hayo hapo. Nataka watu wengi muweze kushare video hii kwa watu wengineo waweze kufanyia fursa hii hapa. Sasa nikitaka kuonesha kwa haraka haraka tu ni kwamba hii hapa ni moja kati ya report, official report ya Fulbright ya mwaka 2008. Fulbright report ya mwaka 2008, 2009, ambao ndio mwaka nilokuwepo, ambao ilitolewa, ilikuwa ni report yenye peji 92 kuhusu ulipofika kwenye peji ya ku highlight mtu wa Tanzania, nilikuwa mimi ndio niliwekwa hapa kwamba Tanzanian Fulbright teaches courses in Kiswahili and African culture in West Virginia. 2008-2009, Fulbright Foreign Language Teaching Assistant Ernest Makulilo from Tanzania taught Kiswahili at the course titled Global Connection Discover Africa at Marshall University in Huntington, West Virginia. He also involved in the University Organization of African Students, where he participated in several events to raise awareness about Africa. Outside the university, Mr. Makulilo became involved with the Huntington community by visiting primary school. He spoke to over 300 children about Tanzania culture and the Maasai tribe in East Africa. He also taught them few Swahili words, blah, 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 things of that nature. Mr. Makulilo earned bachelor degree in political science and language studies from the University of Dar es Salaam. So ukifanya hivyo vitu vyote, hiyo ni kwa featured katika mazingira hayo hapo, lakini hii program ina maswali mengi sana na mengi ni ya essay. Kwa hiyo lazima zile essay uwe unajua jinsi ya kuzijibu. Kuna essay jinsi ya kufundisha, kuna essay mfano kama ukienda kutoa lecture, kuna essay kwa nini unataka hii program, kuna essay nyingi za kuweza kujibu vitu vya namna ile pale. Kumbuka kwamba kipaumbele kitatolewa kwa watu ambao wamesoma au ni wataalamu wamesoma language studies, lakini English au literature au linguistics, lakini upande wa Kiingereza kwanza, japo kwamba kuna Kiswahili unachukuliwa moja kwa moja, lakini kipaumbele ni mtu anakuja kwenye background ya Kiingereza. Ndio maana mimi sikusoma ualimu, nilisoma language studies na political science, Bachelor of Political Science and Language Studies. Language studies nikafanya Kiingereza kama minor yangu. Kwa hiyo nilipata hii program kwa sababu ile pale, na vile vile unazidi justify utaweza vipi kuspread somo la Kiingereza na masuala mengineyo. Kwa hilo ndio swala zima ambalo nataka watu tulifanyie kazi. Kwa hiyo video hii sambaza kwa watu wengineo, sambaza kwenye makundi mengi mengi mengi, watu waweze kuomba fursa hii hapa.